Wakenya amekuwa akijiuliza kuhusu sadaka ambayo Rais wa Jamhuri ya Kenya analipa kwenye kanisa ama anapeana kwenye kanisa, Mr. Speaker. Na pia nataka kuongea kuhusu hawa wanajiita Gen Z. I don't know which kind of the people they are, because walituambia kitu moja kwamba hawa hawana ukabila, hawana chama na hawana kiongozi.
Wewe angalia TV bwana, unaangalia wapi huko?
So I'm imagining which kind of the people they are, Mr. Speaker. Nataka kuanzia kwa sadaka, Mr. Speaker. William Samoei Ruto hajaanza kutoa sadaka leo, na tumekuwa hapa tukipiga siasa kuhusu sadaka, Mr. Speaker. Hata party leader wa ODM alikuwa kwa hii story ya sadaka, Mr. Speaker, na tukasuguana sana kuhusu sadaka na tukapata solution yake, Mr. Speaker.
Amelipa?
Tuelewane vizuri, Mr.
Amelipa pesa?
Speaker, kutoa sadaka ni moyo wako, na William Samoei Ruto hajatoa sadaka, alitoa pesa ya ujenzi wa kanisa, the building of the sanctuary, Mr. Speaker, the building of the temple, Mr.
Na kununua Chebukati.
Speaker. Mr. Speaker, kama kuna mtu yeyote ambaye ako na shida kwamba William Samoei Ruto astahili kutoa sadaka katika madhabahu ama kwenye makanisa, astahili kuhusika katika ujenzi wa makanisa, Mr.
Alinunua Chebukati.
Speaker, aende kwenye koti na amstaki, Mr. Speaker. Tuelewane hapo hivyo. Na hawa ambao wanajiita Gen Z, Mr. Speaker, nawapatia very simple advice. Waende watafute vitabu vya historia ya nchi ya Kenya na wasome vizuri. Na pili, watafute historia ya Raila Amolo Odinga waisome na waifahamu, watajua wataanzia wapi na watamalizia wapi, Mr. Speaker. Chenye wanafanya ni upuzi na ujinga na upumbavu tupu ambao wanatoka kufanyia hapa Kenya, Mr. Speaker. Hakuna mahali popote Gen Z hapa Kenya watapeleka Wakenya, Mr. Speaker. Tuelewane hivyo. Kama wamekuwa na njaa, wako na shida, Mr. Speaker, we are advising them. The moment wamegraduate, wametoka katika shule za vyuo vikuu, waende watie bidii katika maisha, Mr. Speaker. There's nothing simple for them to get in this world, Mr. Speaker. I'm advising them. Hakuna kitu rahisi vijana mtakuja kupata pasipo kutoka jasho. You go and work hard, you get what you want, Mr.
Wewe sisi watoto wa shule.
Speaker. Usifikiria kwamba utatumia fujo, utatumia mapigano, utatumia maandamano ili upate whatever you want, Mr. Speaker. They come clearly, they tell us, Mr. Speaker. And I'm asking them kwamba huyu anajiita Kebaso, huyu anajiita si Makri, ambao wamekuwa katika Gen Z leo hii wako wapi, Mr. Speaker? Wamekuwa wakidanganywa na watu wachache ambao tayari wako na mali, wanaingia ndani, wanakuja kufungwa, wengine wanauliwa, Mr. Speaker. Leo hii 38 of them wameshikwa, wako ndani, Mr. Speaker. Where are they going, Mr. Speaker? Waache ujinga wa kudanganywa na watu wachache ambao lengo lao ni kutumia wa vijana ili wafaidike kisiasa vile wanataka kufaidika, Mr.
Enda unyoe nywele, kwani wewe ni mwerevu?
Speaker. Hakuna mtu ameng'ang'ania nchi kama Raila Amolo Odinga, Mr. Speaker. And we advise those people who want to be against Raila Odinga, Mr. Speaker. Raila Odinga ameteseka hii Kenya na akaona ni wakati mwafaka wa kukaa mahali apumzike, Mr. Speaker. And that's the reason why we kama UDA tumemkaribisha Raila Odinga. We are going to form a coalition with Raila Odinga. Mr. Speaker, we are ensure that Raila Odinga anakaa maisha mzuri, hakuna kuteseka. Na tulisema hivi, Raila Odinga alisema kwamba wakati fulani Ruto atamhitaji, Mr. Speaker, na leo hii wamehitajika na they are working together, Mr. Speaker. Kwa hivyo yule mtu anataka kutupigia kelele hapa kuhusu Raila Odinga na hii vijana wa maandamano, Mr. Speaker, you are wasting your time. You go home, Mr. Speaker. Wacha vijana wajitolee wafanye kazi kwa bidii ili wafaidike, Mr. Speaker. William Samoei Ruto ni miaka 10 bila break na hatubishani hapo. William Samoei Ruto ni miaka 10, hiyo hatubishani mahali popote, Mr. Speaker. Wale watu wengine wajipange wakuje sawa sawa, Mr. Speaker, na tutamenyana na wao vilivyo, Mr. Speaker. Thank you.
Ng'ato dwa pango akia.
Masai kaa rada hapo.